Ujambo mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, na karibu kwenye neno lake Mwenyezi Mungu Ijumaa ya leo. Na kama pia ninakuomba uweze kusubscribe kwa hii YouTube channel yangu Benson Mwanza, tafuta Benson Mwanza pale kwenye YouTube, subscribe, na kila wakati utakuwa unapata neno ninapoliweka pale. Na asubuhi ya leo ningependa tuweze kupata ile neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ni ya 5. Pale nitasoma mistari kadhaa. Ningeanza mstari wa kwanza, lakini niruhusu pale nianze pale katika mstari wa 3. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Hapa utajua kwamba ni sehemu ya Yerusalemu na ambapo kulikuwa na mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Na pale ndio sababu umeona nimeanza katika mstari wa 3. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika kile birika ama katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Hawezi nini? Hawezi kuingia kwenye kile kidimbwi wakati maji yanakuwa yameweza kuweza kuchokorwa. Acha nitumie tu hiyo lugha. Kwa hivyo alikuwa amekaa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Kwa maana alijua aliishi katika kile kidimbwi, kando ya kile kidimbwi kwa zaidi ya miaka 38. 38 good years. Na Yesu Kristo kwa maana alijua nini alichokuwa anakitaka, alihitaji uponyaji. Na unaona Yesu anamuuliza, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake na akaenda. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza kuhusiana na jambo ambalo wengi wetu tumezoea. Kuna ile njia tumezoea Mungu yeye hutenda kazi zake. Kuna ile mfano, yani tumekuwa watu wa sheria, tumekuwa watu wa mtaratara. Yani Mungu hutenda hivi. Na nyakati nyingi tunapokabiliwa na changamoto, tunajipata tukisubiri tu ile njia moja. Tunajua Mungu hutembelea watu wake. Tunajua Mungu hufanya miujiza katika maisha ya Wakristo. Na mfano mzuri unamuona huyu mtu. Huyu mtu alikuwa anaelewa njia moja ya kuponywa ilikuwa ni kusubiri wakati malaika anashuka na kutibua yale maji. Yule wa kwanza kuingia basi ndiye atakayepona. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa amekaa pale miaka 38. Sijui wewe umekaa katika hiyo hali kwa miaka mingapi? Sijui hiyo changamoto unayoipitia imekuwa katika maisha yako kwa muda upi? Na pale umekuwa tu ukisubiri. Kuna ile njia tu umezoea, kuna ile namna umezoea Mungu huja nayo. Lakini Mungu anatuambia hivi, akili zangu si kama zenu. Akili zangu ziko mbali na zenu kama mbingu na ardhi ilivyo. Kumaanisha ninayoyafikiria ni tofauti na yale wewe mwanadamu unayoyafikiria. Na kuna siri moja, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, yeye Mungu ametupa tuyaelewe mapenzi yake. Tunapoyaelewa mapenzi yake hatutataabika. Huyu jamaa angekuwa anaelewa mapenzi ya Mungu angetaabika huu wakati wote. Maana hata angekuwa anaelewa wakati yule malaika anashuka, hata kuna uwezekano angeingia yule malaika atibue yale maji akiwa ndani, kwa maana angekuwa anaelewa mapenzi ya Mungu. Lakini shida ilikuwa moja, hakuwa anaelewa chochote. Alikuwa amezoea Mungu hutembea kwa njia moja. Nyakati nyingi hivyo ndo tunaangalia, lakini angalia, akaconcentrate so much na shida ambayo alikuwa nayo. Shida hapa sasa ikaondoka kuwa uponyaji ndio alikuwa anataka.
Akaanza sasa kulalamika. Anamwambia, anaulizwa, unataka kuwa mzima? Anaanza sababu. Vile sisi Mungu kuja anatuuliza, unataka nini? Tunaanza kumpea sababu, sijasoma. Tunaanza kumpea sababu, mimi sina mke. Tunaanza kumpea sababu, mimi nilifutwa kazi. Tunaanza kumpea sababu, mimi biashara yangu inafanya hasara. Yaani tunaanza kumpea sababu, mchungaji ananichukia, fulani hanipendi. Yaani tunampea Mungu sababu zote, na ilhali ametuuliza, unataka nikufanyie nini? Huyu jamaa akaulizwa, unataka kuwa mzima? Badala angesema ndio, anaanza kupeana sababu. Yeye hakuelewa hata ambaye alikuwa anazungumza na yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa sasa amekuwa wa kulalamika, maana amekuwa katika ile hali kwa muda mrefu. Sisi hukaa katika hali kwa muda mrefu, na badala ya kumshukuru Mungu tunaanza kunungunika, tunaanza kupeana vijisababu, tunaanza kupeana vijisababu ni kwa nini tuli backslide, tunaanza kupeana vijisababu ni kwa nini hatutumiki tena pale kanisani, kwa sababu nimekaa katika hii hali. Tumebadilisha makanisa, wachungaji tumebadilisha, kwa sababu tumekaa katika hali moja kwa muda mrefu. Lakini Mungu anataka nini kutoka kwetu? Mungu anataka tumsikilize. Mungu anataka tumtafute kwa roho na kweli, tumtafute kila wakati. Ndiyo, ako na njia nyingi za kusuluhisha hiyo shida unayoipitia. Ana njia moja. Huyu jamaa aliona tu ni njia moja, ni birika inapo maji yanapochokorwa niingie pale nipokee uponyaji. Matumaini yake yote yalikuwa pale, na ndiposa unaona matumaini yake yalikuwa pale, ndio sababu alianza kuangalia vijisababu ni kwa nini hajapona kwa muda wa miaka 38. Na Yesu amemuuliza unataka nini? Nawe asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo anakuuliza, usiku wa leo anakuuliza unataka nini? Wacha kumpa Mungu sababu. Mpe kile unachokitaka. Kama ni mke, mwambie ni mke ninayemtaka Mungu, ni mume ninayemtaka, ni kazi ninayoitaka. Acha kumpea vijisababu ambao nimewaona wanaringa sana, ambao niwaona ni pesa tu wanaangalia, ambao nimewaona ni pesa wanapenda, ambao nimewaona bado si good looking vile nilivyopenda, si mrembo, si handsome. Tunapeana vijisababu, sina nguvu. Hizo ndio vijisababu tunapeana, na ilhali Mungu anakuuliza unataka nini? Situelewe sauti ya Mungu. Tusiwe kama huyu jamaa. Tayari Mungu ameshuka katika maisha yake, anamuuliza unataka nini? Yesu alifahamu. Jambo lingine, Mungu anajua hilo unalolipitia. Anachohitaji kutoka kwako ni wewe kuweka imani yako na umwambie ndio Baba, tenda lile unalolitaka kulitenda katika maisha yangu. Kwa maana analijua. Yesu alijua huyu jamaa alikaa pale kwa miaka 38, na hivyo alikuwa anajua alihitaji uponyaji. Na Yesu akamuuliza unataka kuwa mzima? Nawe nini hicho unachokitaka? Si umwambie baba yako, yuakusikiliza. Anajua, ndio, anajua hicho unachokipitia. Mwambie ndio Baba, tenda. Huyu jamaa, maana Yesu akamwangalia, wakati wake ulikuwa umefika wa kupona. Na ndio sababu hata kama angeweza kujipeleka pale kwa kidimbwi kwa haraka, Yesu mwenyewe alijileta pale, kwa maana wakati wake umefika. Pia tuangalie hili, wakati wa Mungu kufika hakuna atakayezuia. Maana unaona hata licha ya Yesu kumuuliza unataka kuwa mzima, anapeana vijisababu, lakini Yesu bado anaendelea anamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Hata Yesu hakusubiri ajibiwe na huyu jamaa, kwa sababu wakati wa Mungu ulikuwa umefika. Yeye anasema yeye anarembesha mambo kwa wakati wake. Yeye anasema mipango yake hakuna yeyote awezaye kuizuia. Na licha ya kwamba huyu aliulizwa unataka kuwa mzima, hata hakujibu, alianza kupeana vijisababu. Bado Mungu alimponya. Alimwambia jitwike godoro lako na uondoke, na akaondoka na akaenda na akapokea uponyaji. Nataka kusema nini? Acha kuangazia sana hiyo hali moja. Kwanza angazia Mungu, mfahamu zaidi, ili wakati atakapokuja akikuuliza usianze kumpea vijisababu. Uelewe ni Mungu ananena. Unamwambia ndio Baba, nipo, tenda lile utakalo kulitenda. Tusimweke Mungu kwa box. Mungu ana njia nyingi za kusuluhisha hiyo shida yako, na wakati wake ukifika hakuna atakayezuia. Huyu hakuzuia, licha kwamba hakujibu kile aliambiwa, Mungu bado alimponya. Acha Mungu na atusaidie.
Tuwe tuned na tukuwe makini. Baba, ni asante kwa neno lako. Tuwezeshe Mfalme kukufahamu na kukuelewa zaidi. Na hata Mungu wetu unapozungumza nasi tukuelewe. Na pia tuache kuangalia sana ni nini kimesababisha tusikue jinsi sisi tungependa kuwa. Lakini Mungu, tutafute zaidi wewe na tuelewe mapenzi yako. Maana wakati wako utakapofika hakuna atakayezuia. Bariki huyu mtazamaji, mwezeshe katika hilo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana msikilizaji, subscribe kwa hii YouTube channel Benson Mwanza. Ni asante sana kwa wote na ambao umesubscribe. Mwenyezi Mungu awabariki. Barikiwa zaidi. Kwaheri kwa sasa.